But anyway, tuko tunapiga story tukitoa shout out basically kwa watu wapya ambao tumeona wakishine wiki hii Tanzania.
Eh. Mm. Eh. Ndio.
We gotta give a shout out kwanza kwa wasanii wote ambao wametoa video.
Yeah.
Shout out sana kwa Darasa, alibidi awepo leo lakini amekuwa na safari.
Eh. Katoa ngoma tatu eh?
Yes, ametoa ngoma tatu kwa mpigo. Darasa is making a big comeback.
Mm. Mm.
Utaniambia ni ngoma gani ya Darasa ambayo umeipenda katika zile tatu, umeona bana, ili aweze kuicheza DJ Dare.
Katika zile tatu. Eh. Eh.
So Darasa making a big comeback. Shout out sana kwa Hanscana pamoja na Aba Aba Process.
Yeah, man. Aba process. Mimi kuna maskani zetu tumekaa hivi, kwa nini wasema msanii wa kibongo bongo akitoa nyimbo tatu waga lazima iende moja tu, zingine zinadunda, sio kwa sababu gani lakini.
Hapana, sio lazima.
Ah, mimi nimeona sasa.
Sikia nikwambie, watu tu wameshaanza kukremisha kwamba wanachagua moja katika hizo tatu, lakini ngoma za Darasa mimi naamini kama zote ziko fresh yani.
Mm. Ndio ambayo inakuwa main. Mm. Anaongelea kuhit, yaani sio kwamba zote inayohit wega anakuta moja sema Darasa, mimi nimeongelea in general.
Labda kwa sababu Bongo unaweza kuruhusiwa kuhitisha ngoma moja tu kwa wakati mmoja.
Sidhani kwani kuna mtu ambaye anaruhusa kuhitisha watu mzee. Ah, no, no, no.
So Darasa katoa ngoma tatu, I hope mmezipokea vizuri.
Haiwezekani bwana. Eh, ndio eh.
Video tatu, umeona bana. Let's keep supporting Darasa na wasanii wengine wote ambao wametoa.
Mm. Hata Nandy pia ngoma yake na Willy Paul fulani kama ni wame duet ile.
Nandy ametoa, yes. Willy Paul Msafi kutoka Kenya pamoja na Nandy, big duet, big collaboration.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Keep supporting it of course. Unapomwona Nandy, wasanii sasa hivi wa mataifa mengine wanaotafuta wasanii wa Bongo Flava na kufanya nao kazi, ni baraka kubwa, si ndio?
Aya sana. Wana afu ni Afrika Mashariki hiyo. Ah, sana sana mzee wangu. Afu cha hapa yenyewe Nandy kwenye Instagram yake kuna vitu wanaangalia viko juu pale vya majonzi, lakini ndio hivyo sawa. Basi tutampa shout out au vipi bwana? Eh, yeah man, yeah amazing.
Yes. That's how we do it, yo. Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV niliwaambia nitakuwa niko na Muki.
Eh. Muki.
Karibu bana, njoo bana studio bana, tupige story bana.
Muki yuko na mtoto mzuri.
Muki bana yuko na baby girl ambaye pia ni msanii, amefanya naye collab.
Oh, ni mbongo lakini eh? Au ndo nitajua.
Yes, karibu bana.
Basi na designer pia tuko naye hapa Elly Fire.
Hey.
Pita na viatu. Eh.
Bana, viatu ni visafi.
Muki kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, yo.
Eh.
Sema baba.
Yeah.
Muki.
Basically mnamfahamu Ice Boy. So nikisema huyu mdogo wake Ice Boy tutakuwa tunaelewana, si ndio?
Eh, utakuwa pita shortcut ya kuelewesha watu.
Alafu ndo anatuambia jina lake ambalo analitumia kwenye biashara zake za mitindo, as in mitindo katika kuwavalisha watu maarufu na ubunifu wake wa mavazi na style za muonekano.
Mm. Mm. Yeah.
Unatumia jina gani huko? Mike?
Mimi natumia Elly Fire Designer, Elly Fire Stylish. Yeah.
Elly Fire Designer, Elly Fire Stylist. Ni kesi gani ametuletea leo kwenye Friday Night Live?
Eh.
Tutaifahamu soon. Muki, vipi mzee? Inakuwaje bwana?
Ya, mimi niko poa, niko poa.
Karibu sana kwenye show. Much respect to you.
Asante, asante.
Umeendelea kusimama baada ya kutoka Makomando.
Yeah.
Mm.
Hii ni ngoma yako ya tatu.
Ameendelea kuwa kama komando.
Yeah.
Kabla hatujaenda mbali, nilitegemea, naongea tu kama Sam Misago.
Mm. Eh. Yaani ni maoni yako hayo.
Ndio, kwa sababu mimi nilianza kupigiwa simu na Ruge kuhusu kuwapa interviews Makomando na kuwa support Makomando,
Mm. Eh. Eh.
walivyoacha kudance na kuanza kuimba. Ruge ndo alinipigia simu akaniambia, asa tuanze kuwapa support vijana.
Ndio. Mm. Kwa push vijana. Eh.
Sasa nilitegemea baada ya kifo chake tamuenzi pia kwa kurudi na kuanza kufanya kazi pamoja.
Ndio. Eh.
I don't know what's going on. Ameongea na Freddy kuhusu hilo jambo? Amna watu wazima wenye wisdom kidogo wamewaleta pamoja na kuambia this is what you need to do?
Mm. Eh, bwana.
Ili swala kwamba tuko kwanza tuko wawili mimi na yeye tumekaa na bado tunaendelea kukaa. Ila sio kirahisi kama hivyo watu wanavyofikiria au kama unavyosema. Ila tuko katika mwafaka wa kujua swala litakuwaje.
Kwa sasa hivi mna mazungumzo kidogo mawili matatu na mkubwa Fred.
Ya, tunaongea mimi yule tumetoka mbali bwana ndugu yangu yule. Ila tuko katika mazungumzo pia.
Ndio.
Yeah.
Penzi Mali, si ndio? Tunatambulisha Penzi Mali ni ngoma ya tatu, ni video ya tatu ya Muki baada ya kutoka Makomando na amefanya kolabo na
Mariana.
Mariana. Mariana, karibu sana kwenye show. Hii ni mara yako ya kwanza kwenye Friday Night Live, eh?
Asante. Yeah.
Yes, Mariana kwenye Friday Night Live jamani, EastAfricaTV.
Mm.
Ni msanii lakini pia ni nani? Unamsupport kwa misingi gani? Mnafanyaje kazi na Mariana?
Mariana ni msichana ambaye ana talent. Na pia watu wajue huyu ni mwanafunzi ambaye ametokea THT, Tanzania House of Talent.
Mm.
Na pale kuna wasichana wengi tu, ila katika pita pita zangu na baada ya hili janga ambalo limetukuta pale, kwa hiyo nikaangalia kipaji chake, ana uwezo. Unaelewa, na mimi katika style yangu ya muziki ambayo nilikuwa nautoa, Sauti yake ina fit.
Mm.
Kwa nikaona kwa nini nisimpe shavu, tukaondoka pamoja, mambo yakaenda yakawa mazuri na
Okay.
Yeah.
yeye yani kama mnavyosema tunamfungulia mtu dunia. Yeah.
Kwa hiyo kama kundi au ni collab tu ya one time?
Nimempa korabu.
Okay.
Ah, okay.
So kabla ya kuangalia Penzi Mali ya Muki, tunabidi tuiangalie kiporo chetu cha video ya Frank mi na wewe kwenye Friday Night Live.
Mimi na
Baada ya kuangalia video ya Frank, tutaangalia Penzi Mali ya Muki, alafu tutazungumza na Elly Fire, Elly Fire Stylish juu ya utapeli ambao amekutana nao hivi karibuni unaomhusu msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava.
Stylish. Wacha bwana. Oho. Kumbe ni hivyo.
Elly Fire Stylist, Elly Fire Designer, umeona bana, kwenye Friday Night Live. Hebu chukua mic kutoka kwa Muki. Muki by the way amemtambulisha msanii mpya kutoka kwenye darasa la mwaka gani la THT? 2017, Marianne. Marianne na ameshirikishwa kwenye ngoma yake mpya, so anytime ataanza kutoa kazi zake mwenyewe as a solo artist. Tutazitazama. Brother, vipi?
Ase kama kaa fresh.
Ni aje? Nimekuona wewe na Ice Boy sasa hivi mnapiga piga picha, mnavimba sana. Ni kitu gani ambacho mnakitangaza?
Kuna brandi zangu za nguo nazitangaza ambazo zinaitwa Vintage, yani hiyo ni brand yangu mimi Tanzania, Vintage. Ndio maana unakuta mabalaa yani kama tunakatiza katiza kwenye miji ambayo haieleweki. Wanyamwezi.
So, kabla ya kusikiliza kutoka kwa Elly Fire kinachoendelea, inabidi tutazame video mpya ya Muki, Penzi Mali, si ndio? Featuring Marianne kwenye Mariana, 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 Mariana,
Mariana.
Penzi, penzi, penzi.
Rihanna, Mariana.
Penzi mali baba, penzi mali au mali penzi.
Penzi Mali.
Ah.
Yeah, yeah. Muke. Mapenzi matamu kwa unayempenda, hakika mimi ndiye nayekupendayo. Nakupenda sifichi kunaswa wala kupatwa, mpenzi matata mziki chakacha.
Yes. Mariana, Rihanna.
Ndio, Mariana. Darasa la mwaka 2017 kwa kuongezea.
Yeah.
Yes, kutoka THT of course. Yuko na Muki kwenye hiyo ngoma inaitwa Penzi Mali kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Ndio.
Elly Fire, kitu gani kimetokea na Nuh Mziwanda?
Yeah.
Niambie. Anaangalia show sasa hivi, nimeshamtumia message. What happened?
Mwene nimemtumia message kwa sababu po Shinyanga sasa hivi hapa.
Bana, ujue yule ni mtu ambaye tunatoka naye sehemu moja bana. Unajua
Watu wa Iringa.
Mkoa gani?
Iringa huko. Kwa hiyo yani ni mtu fulani hivi ambaye aliletwa na Ice Boy dukani kwangu akasema bana, mdogo wangu mbaya sasa hivi kwenye kodi Anaweza akakupa kodi, alikuwa anaenda kushuti Zanzibar nadhani. Anaweza akafanya biashara, yule anafanya mziki. Kwa hiyo kama anafanya mziki mimi mwenyewe inabidi nifanyeje? Nifanye yani nichukue sekta yangu ni kwamba ni biashara nimuuzie.
Biashara umuuzie nguo nini hivyo.
Na nguo zangu ni expensive sana. Naweza nikasema mfano koti moja naweza nikaidesign ikafika zaidi hata ya 200,000.
Ibwe.
Koti umelidesign mwenyewe ile.
Kwa ajili mtu ya kwenda kwenye video na video yake inauza na anakula zaidi ya hiyo 200,000 na anapewa sifa, anapata role model. Kwa hiyo bwana nilimpa kodi, nadhani Sepese mwenyewe alipita pale, alinikuta niko katika majonzi mazito nikafanya kitu, lakini jamaa kuweza kurespond, afu bado tena ameendelea kukula. Ajui kama hapa mimi ni kama nyumbani naweza kulalamika, nikatoa mashtaka yake.
Ni kiasi gani unamdai na alichukua nini?
Hebu tufafanulie kidogo.
Alichukua kodi nguo, alichukua nguo kama za 500,000 hivi.
Alichukua nguo ngapi? Alichukua nguo kama za 500,000.
Za 500,000 afu akala nyuti mshikaji. Da, iliniuma sana.
Akakutumia kiasi gani?
Hamna, hakunitumia chochote, ila nitaka nirudishie tu nguo zangu, hakuweza kurudisha na nguo pia.
Akwaga wanachukuaga nguo, wanashutia afu wanazirudisha.
Anachukua, anarudisha, mimi nazituma labda mikoani huko, unajua Kama ana uwezo wa kununua namwachia.
Kwa hiyo yeye kurudisha. Ah.
Lakini kama anaweza kununua anaweza kumudu gharama zangu namwachia. Kama hawezi inabidi arudishe, ni watumie wachunga ng'ombe.
Kwa sasa hivi Nuh Mziwanda unamdai shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi namdai kama 500,000, hakuweza kunipa hela yote ile, iliniuma sana mpaka leo. Kwa hiyo yani nataka
Umemchukulia hatua gani mpaka sasa hivi? Umemcheki yeye, umemcheki demu wake, umemcheki meneja wake, umemcheki
mimi ni hivi tu,
Ndio.
nani?
hamna. Swani tunamhukumu kwenye kipaza kama hivi. Tunamchinja mtu. Alafu tukishamchinja yeye mwenyewe atajifunza, atajirekebisha, ataona kabisa Elly Fire sio mtu mzuri. Lakini alikuwa na ujua wasanii wanachukuliaga kwamba huyu atasema wapi.
Kweli
Ah.
Ajui kama mimi mwenyewe.
wasanii mnachukuliaga watu, tutasema wapi Muki?
Ajui kama yani sasa hivi tunawahukumu, tunaweka azani Watanzania wajue maisha yao kama mbele wanavyoishi Wanyamwezi. Unamchana mtu anakuwa leo.
Muki, kwa nini waga wasanii mnachukua nguo kwenye maduka bila kulipa? Kwa nini msio mnalipa pale pale? Kwa sababu si budget ya video mnakuwa nazo.
Ndio.
Mimi sio msanii, mimi mwanamuziki bwana.
Na unakuta kuna fungu lishatoka kabisa.
Huyu anazungumzia wasanii, mimi ni mwanamuziki.
Unaweza kutuambia tofauti?
Yeah, tofauti ipo.
Ehe, niambie.
Msanii ni mtu muongo, mwanamuziki ambaye anaimba. Kwa hiyo mimi sio muongo.
Anasema uongo jamani. That's not the meaning. Tofauti ya msanii na mwanamuziki sio hiyo. But anyway, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV umesikia malalamiko ya Elly Fire na Mziwanda pote pale alipo jamani, anadaiwa 500,000 na mdogo wake Ice Boy.
Kwenda kwa Nuh Mziwanda. Ah, bwana.
Unaona bana, Elly Fire ni mbunifu wa mavazi lakini pia ni stylist, anaweza kukupangilia kodi ukavaa ukapendeza.
Inabidi aje alipe.
Ndio.
Hivyo. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, endelea kusupport kazi za Muki as a solo artist kupitia Instagram.
Ati Muki Komando Muki.
Yes, Marianne ana IG yake na kama ambavyo umeona amefanya collab na Muki. Umependa sauti yake, mpe credit zake, mpe mashavu yake kupitia IG, upo Instagram.
Yeah, natumia Mariana Musician.
Mariana Musician. Umeona bana?
Yes.
Fanya hivyo, mcheki muda huu via Instagram.
Okay.
DJ Dale on the 1 and 2, kaa tayari kwa ajili ya Sheta.
Shit, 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 shit.
Shetani. Kaa tayari pia kwa ajili ya Rosary na kaa tayari kwa ajili ya Meda Classic.
Oh yeah? What's that?